Changamoto nyingine ilikuwa ni uchakavu wa miundombinu, lakini tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa namna ya kipekee. Kwa namna ya kipekee tumeweza kufanya ukarabati au ukarabati unaendelea katika karakana 15 nchi nzima, ambacho ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Mpaka sasa hizi ukarabati unaendelea, na kama mmefika Arusha pale ukarabati unaendelea, Mwanza, Dodoma, Mbeya, Tanga, Morogoro, Lindi, Mtwara, Ruvuma, Mara, Kigoma, Dar es Salaam na Kagera. Lakini pia kwenye mwaka ujao kuna mikoa mingine itaendelea. Lakini ujenzi wa karakana mpya hapa Simiyu ni kielelezo. Tuna karakana mpya pale ya kisasa, tulijenga awamu ya kwanza na sasa hivi awamu ya pili tumeshapata mkandarasi, kwa hiyo kazi inaendelea. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa maboresho na fedha nyingi inazotoa kuhakikisha kwamba TEMESA inaweza kufikia malengo na kufanya kazi iliyokusudiwa kuanzishwa kwake. Lakini mgeni rasmi, pia hapo nje wakati unaingia umeona vitendea kazi vya kisasa. Serikali inatoa fedha kila mwaka kuhakikisha tunanunua vitendea kazi vya kisasa. Mmeona pale diagnosis machine za magari, lakini pia kwa upande wa umeme mashine maalum ya kuweza kutambua tatizo katika jengo lako. Kwa mfano kama hapa kuna tatizo, unaenda moja kwa moja una plug kile kifaa chako, inakwambia kabisa tatizo liko sehemu fulani. Kwa hiyo hubahatishi. Kwa hiyo vifaa vya kisasa hivyo vipo. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka huu serikali imetenga zaidi ya milioni 700 kwa ajili ya kununua vitendea kazi, na sasa hizi tuko kwenye hatua za kumpata mzabuni, ile zabuni imeshatangazwa.